Sina mengi sana ya kuongea na kudanganya. Nimekuletea zawadi ya ua hii.
Sasa umenileteaje zawadi wakati hata sijakukubalia?
Usiwawe usijali kusinikubalia. Kawaida tu. Pokea, nadhani kwa nauli hapa, kwa muda ukikao ukiona utakuwa unanikumbuka.
Asante.
Umependeza nywele zako.
Kweli?
Umependeza.
Asante.
Ah, Nandy. Ni African Princess.
Asante.
Na uzuri wako mwenyewe kide chako hiki. Unafaa kwa video queen kwa nyimbo zangu.
Kweli?
Ni kama nyimbo moja hivi ile nasema tena mabaniwe kavipi niogeshe kwa beseni jishaue kwa bedi nionyeshe miuno feni na unichue nikande kande paka mgongoni.
Umeimba vizuri.
Ah, kawaida hapo sijaimba, hujanisikia jana.
Ila nilikuwa naimba vizuri.
Kwanza weka post picha ni hadi nikatambia hata wenzangu mtaani. Nitakuwa nadanganya hapo kwa kubaki nitakuwa nadanganya mtu wangu nadanganya wewe. Maana hatuwezi kufunga uzuri huo.
We, unafanya nini hapo?
Sasa sijui wachawi hawa.
Eh? Koma wewe, nani mchawi? Wewe unaujua mimi mchawi mimi? Chunga kabisa. Hebu nisalimieni kwanza.
Mzee njia pale.
Ndiyo naiona hiyo hapo.
Hiyo hiyo hiyo, naiona hiyo.
Waiona hiyo? Sasa hivi hiyo haitambi wewe, inatamba mapiano wewe.
Ngoja usingie.
Mapiano wanasema freshi. Ai, freshi. Sikiliza. Mnafanya kitu gani hapo ambacho kimefanya nyinyi mkakutana?
Hawa tunaongea masuala production, kusoma music, sijui na nini na nini, tunaelewa mzee, mimi mwanamuziki.
Nini?
Lakini samahani, mbona swali lako kama unatukejeli?
Na wakejeli?
Unasemaje mzee hapo?
Nasema hivi, mnafanya nini hapo? Huu ni mwezi wa ngapi?
Wanne.
Ndani yake kuna nini?
Aprili.
Aprili, unajisahaulisha. Eh? Yaani nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani huu mnashindwa kuuheshimu, mmesimamishana hapo. Eh?
Shao.
Mahaba. Unanisalimia Kichina na wewe? Marhaba, ujambo. Kuna miezi 11 yote mnaipewa mufanye mambo yenu. Ukiunganisha na huu mwezi unakuwa mwezi wa 12, si ndio? Nisikilizeni, tusigombane sana.
Sawa.
Naomba isijirudie tena.
Tena.
Msiwe kama Shilole na Uchebe kushikana shikana huku.
Sawa mzee.
Haya, we naomba ukae hivi. We kijana wewe, sitaki nikakupiga. Sitaki nikakupiga.
Ah, okay, sana shida ondoka.
Wewe sikiliza, wewe pitia huku.
Lakini si bado ananielekeza.
We, unataka kuelekeza tena mkatongozane huku. Sikiliza. Koma wewe, hajamalizia kukutongoza.
Yaani hivi ananielekeza vizuri, yeye kazi zake ni uimbaji, ananielekeza.
Eh. No, nyumbani.
Njoo, tulia. Atakufuata nyumbani kama ana shida na wewe. Sikiliza wewe. Nyosha huko. Titi for tatu usije ukaacha nikakupiga wewe.
Wewe mchawi mzee.
Mimi mchawi eh? Utaanza uchawi eh, na wewe? Hii nguo kwa nini umeivaa hii? Eh? Haya. Nenda usije ukaniingiza kwenye dhambi nikaanza kukutongoza sasa hivi hapa. Na kurusha vesi hapa. Ngoja nimpigie Wema Sepetu hapa. Wenda anaweza kanifanya mimi na mimi kutoka kwenye mawazo.